Uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa Suma Media, hapa tuko Mwenge, Dar es Salaam. Tupo na shabiki wa Simba kindakindaki, shabiki damu damu wa Simba Sports Club, ambapo ataenda kuzungumzia mchezo wa jana ambao Simba wameweza kucheza na kupata alama tatu, lakini vile vile tutaenda kuzungumzia masuala ambayo yanaendelea kuhusu wachambuzi wa mpira wa miguu hapa Tanzania. Utakuwa nami Ishmael Mkoma. Karibu sana Mr.
Ya, nashukuru sana Bwana Suma.
Ndio.
Anapenda kuwaweka wazi. Tunavyowaambia Simba tuna viongozi wenye akili nzuri, tuna wachezaji wenye akili nzuri, tuna wale ambao wanasapoti Simba kwa 100%, tukiwa Mo Dewji, tukiwepo Jayrutty na wengine ambao hawataki kutaja majina yao. Mimi nadhani Simba kwa ujumla ina watu ambao ni sahihi. Bila kwenda mbali, mashabiki wenyewe wako sahihi sana, wanaujua mpira. Ukiingia wale ambao wanakuwa wanachambua mpira, wenzangu na mimi wanaujua sana mpira. Kwa nini nataka nikwambie hivyo? Umeona mechi ya jana ilivyokuwa. Dhahiri shairi ilikuwa inaonesha moja kwa moja tunaenda kupoteza, na wengi walijua tunaenda kupoteza. Lakini mimi ninavyojua quality tulionayo wachezaji wa Simba, hakuna klabu yoyote iliyoko Tanzania ambayo ina watu ambao wanajituma, ina watu ambao wanaweza kupambania klabu kama wachezaji walioko Simba. Kwa nini? Tuna quality hali ya juu. Tuna mchezaji mmoja mmoja ambao unaweza kumfananisha na klabu yoyote. Hata Abasi ambao unamsikia Agei, hakuna mtu yoyote ambaye anaingia pale. Sasa hivi Mpanzu kazaliwa upya. Umeona anatoka sabu ikawa super sabu. Maana super sabu aliingia anafanya kitu ambacho ni cha hatari sana na score goli. Aulo ndio siseme. Anaweza kutembea na mpira, anaweza kuwafuata mabeki na akakatisha na akapiga magoli. Angalia magoli tunayoyafunga Simba ni ya uwezo binafsi wa mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo sisi mtu yoyote anaweza kukuofu kitu chochote kwa muda wowote bila kumungunya maneno, bila kupendelewa, bila kufanywa chochote. Sisi tuna fitina nyingi.
Hapo hapo Muhaya Msomi umemzungumzia Libasse Gueye. Kwa hivi karibuni amekuwa ni mchezaji ambaye anasemwa sana na mashabiki kwamba hafanyi vizuri, lakini pia hana impact kwenye timu kwa sababu anacheza mpira lakini hatuoni numbers kwenye mpira wake. Kwa hiyo akawa kama ni mchezaji ambaye hana msaada kwenye timu. Lakini jana amefunga na anaendelea kuongeza namba kwenye performance yake. Unalizungumzaje hilo swala?
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu mwandishi. Mwe mnaelewa hizi jezi tunazozivaa, sio wote wanaovaa jezi ni wana Simba. Kuna wengine wanavaa jezi na sisi ni kwa sababu sisi tuna ukubwa wa kutomtafuta mtu mmoja mmoja, tunaacha wachafue, tunaacha waongee. Wengine wanavaa jezi za Simba kwa kutuchafua wana Simba. Mimi nataka niwaambie hivyo, sio wote wanaovaa jezi za Simba kwamba ni wana Simba. Hapana, wengine wanatuchafua. Sisi hakuna mchezaji yoyote ambao tunamuona ni mbovu aliochaguliwa kipindi hiki au alioteuliwa popote alipokuwepo na uongozi na kamati ya bodi yetu ya Simba kwamba mtu huyu anatufaa. Wakamfuata, wakamleta Simba, wakamlipa mshahara, wakampatia sehemu ya makazi ya kulala. Uje useme kwamba sisi tunaona mchezaji ni mbaya. Yule mchezaji hakuna winga sasa hivi ambao ukiwatafuta ambao wanacheza NBC ambao anaingia Abasage ambao wanakaa na muongelea wanampigia kelele. Hamna. Kwanza angalia anavyoweza kuhold mpira. Angalia anavyoweza kutembea na mpira kwenye chaki. Akiona inashindikana na afuata mabeki. Angalia goli aliyofunga. Alikuwa na watu wangapi? Watu zaidi ya watatu. Kabla ya mechi ya jana, goli aliyofunga juzi, aliwatoka watu wangapi? Alikimbia na mpira na akamchezea faul. Sawa, lakini akatembea na mpira mpaka akaenda akascore. Ana uwezo wa hali ya juu. Ila sasa kwa sababu kuna wengine wanatuhujumu na sisi tunaishi nao kwa sababu sisi tunaujua mpira. Mpira unahitaji maneno. Mpira unahitaji maneno, acha wapige maneno. Ndio maana sisi uwezo ukatuona tunapiga piga kelele kwa sababu mpira tunaujua. Na sisi hatujazoea kubebwa. Sisi tunajua kwamba tunapokuwa tuna wachezaji wetu na viongozi wetu, mashabiki wote kwa ujumla, sisi letu ni hili ni moja. Simba nguvu moja. Hiyo ndio inatufanya sisi tuonekane hata nje tunafanya vizuri kwa sababu hatujazoea kubebwa bebwa. Waliozoea kubebwa bebwa mnawaona. Msipowabeba hapa basi wanaenda kupotea. Ndio maana sasa hivi unaweza ukasikia kelele nyingi, lakini angalia sisi tunavyoenda nje tunafanyaje? Tunavyoenda nje tunafanya vizuri. Tunafanya vizuri kwa sababu sisi hatujazoea kubebwa, na nje tunapambana kama tunavyopambana hapa nyumbani. Ndio maana wengine wanaharibu. Niliwaambia msimu ulioisha wakati tuko klabu bingwa kwamba kama Simba ametoka mapema hakuna klabu inaenda kusonga mbele, kwa sababu wengi ni wabovu, wamezoea kubebwa bebwa, nje hakuna kubebwa. Si hilo ndio lililotokea? Simba aliyoona mbovu alikoishia nao waliokuwa wanajiona wazuri waliishia pale pale. Huo ndio ukubwa wa Simba. Sisi tumezoea changamoto hizi mnazoziona na tunapambana nazo na tutaishi nazo.
Sasa Bwana Muhaya, inasemekana kwamba mnakumbuka shuka kumekucha, kwa maana ya kwamba performance unadai kwamba ni nzuri. Hiyo performance ambayo unasema ni nzuri inakupa picha gani kuelekea mchezo wa tarehe 3?
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja, na huwa naongea kila siku, mpira uchezei chumbani wala mpira uchezei mafichoni. Mpira unachezewa sehemu ya wazi ambao mtoto mdogo anaona, mzee anaona, kijana anaona, wenye akili timamu anaona. Mpira una matokeo matatu. Aidha ufunge au ufungwe au iwe draw. Au matokeo ukiwa mwana mpira unabidi ukubali. Ukifungwa ukubali, ukidraw ukubali, na ukipigwa ukubali, kama na wewe unapokuwa umeshinda ukakubali kwamba nimeshinda, kama jana tulivyoshinda. Sisi timu yoyote tunaokutana nao sisi, hata hiyo tarehe 3 ni dabi kwetu. Angalizo tunalolitoa wana Simba, isije katokea kama iliyotokea Zanzibar. Hii ni angalizo tunalitoa, isije katokea kama iliyotokea Zanzibar.
Kwa Zanzibar kitokea nini kule?
Zanzibar kilichotokea, pointi zetu waliondoka nazo, na bodi ya ligi ikakaa chini ikaona kweli goli la Simba lilikuwa ni la halali. Kama lilikuwa la halali wakamfungia mwamuzi. Simba sisi hatukupiga kelele, mshasikia tunapiga kelele, ila tuliona kwa sababu dunia iliona kwamba hapa tumeonewa na tukanyamaza. Na tujaingia kwenye media kwanza kumfuata mtu mmoja mmoja, so, tuliona tumeonewa. Ila kwa sababu sisi tunajiamini hapa, tunajua tutafanya vizuri na kesho na kesho kutwa tutaenda kufanya vizuri nje. Kwa hiyo mimi ninachokiona hapa, acha wafanye wanavyofanya, lakini this time wasije wakarudia kilichotokea Zanzibar. Na bahati nzuri nataka niwaambie kitu kimoja ndugu mwandishi. Sasa hivi tuna kiongozi makini. Hata ndani ya serikali naona Mama Samia alijaribu kuteua mtu ambaye ni sahihi. Makonda ni mfuatiliaji mzuri. Makonda ni mfuatiliaji mzuri na sisi wengi tulilia. Mimi mwenyewe nilikuwa nalia na Makonda, wamlete kwenye hii section ya michezo hii. Sasa ushamchagua amemleta kwenye section ya mchezo. Naomba wafuatilie watu wakae nao. Kwa sababu anayo nafasi ya kukaa nao hao viongozi wa bodi ya ligi wanaosimamia mpira wa Tanzania, anao uwezo wa kukutana nao. Awaambie this time Simba hatutaki kuonewa tulivyoonewa Zanzibar. Awaambie tunaonewa dhahiri shairi na tunanyamaza.
Kwa hiyo unamaanisha kwa maana hiyo kuna ulazima kuleta waamuzi toka nje, hamna imani tena na waamuzi wa ndani?
Ni sahihi, ni sahihi kwa sababu mpaka hapa Afrika sasa hivi kuna mechi ambazo zinachezwa nje ambazo yani sasa hivi dabi haichezwi tena kwa ajili ya vurugu ambazo zinajitokeza, uonevu. Na vile vile waweke wazi kama hawalipi vizuri waamuzi, maana kuna tamaa, unaweza kukuta kuna tamaa na pesa ina mambo mengi. Kwa sababu mwamuzi wa Tanzania unayemuona ana usimba na Yanga. Dhahiri shairi weka tiki, ana usimba na Yanga. Sasa ajue kama analipwa pesa kwa ajili ya kuchezesha mechi ya Simba na Yanga, aondoe usimba na Yanga. Wakija hii mambo ya kuwa wanawafungia baada ya miezi mitatu tunaona tena wanachezesha ni mbaya. Au unawafungia pointi zimeondoka sehemu nyingine, ni kitu kibaya.
Kwa hiyo Bwana Muhaya, wewe msimamo wako uko sehemu gani? Unataka mchezaji wa unataka marefari wa ndani ya nchi au wa nje ya nchi?
Ingekuwa bora wajipange. Mechi ya dabi ya Simba na Yanga ambayo inakutanisha vigogo wa nchi hii na wenye mpira wao na wenye heshima yao, waamuzi wao wanatoka nje, acha kutuletea waamuzi wa hapa. Waamuzi wa hapa tutakaa tunalaumu, tunafanyaje? Muda mwingine kuficha mtu mapenzi na kuwa ngumu pamoja na kupewa pesa, au muda mwingine labda hajapewa pesa basi kajisahau, lakini tutakimbilia kwamba amefanyaje, imekuwa vile, kwa sababu na mwenyewe ni binadamu. Kwa hiyo tunavyorudi, wanaosimamia TFF watuchukulie waamuzi kutoka nje, watoe gharama. Kama wanaona inawashinda gharama, basi waungane na hivi vilabu viwili, wawaite viongozi, tumege kidogo kidogo watu wote watatu. Sisi tunao control mpira, na nyinyi ambao mnasimamia vilabu hivi tuchange, tuwatafute. Unaona? Huo mpira utakuwa mzuri, kwa sababu furaha ya Tanzania iko kwenye mpira. Tunahitaji furaha ambao watoto wadogo wananyanyuka, wazee wananyanyuka, wanaenda kuangalia dabi. Sasa kama unaingia kwenye dabi unaona kuna uonevu, unategemea nini? Au leo unaingia kwenye dabi tena. Mimi ngoja nikwambie, umenipeleka mbali sana. Unajua sisi ukubwa wa Simba ndio unasababisha tusikae tunapiga kelele tunalaumu laumu. Kwa mfano kama swala ambalo lipo sasa hivi, kuna chokochoko nyingi zimeongelewa na watu wa Yanga au wasemaji wa Yanga. Ahmed Ally ameongea, Ally Kamwe kaongea. Ally Kamwe alichokiongea, unajua uwe kama uwe kwa mimi namwambia Ally Kamwe amkopi ndugu yake kakake Ahmed Ally.
Ushasikia kelele za Ahmed Ally kulaumu kwamba kuna watu wametusema vibaya, si Yanga, kesho tunawapeleka mahakamani, mara tunawatafuta wachambuzi hawa. Sisi tumeambiwa mambo mengi, lakini Simba tupigagi kelele. Ni kwa sababu gani? Tuna ukubwa, tunauelewa mpira. Hawa dakika mbili jana juzi zinatoka taarifa kwamba kuna watu wanaochambua mpira, tutakuja kuwatafuta, wanakosea, wanaongea taarifa ambayo sio wao walivyokuwa wanaongea taarifa za Mpanzu. Wao sio walikuwa wanaongea Mpanzu kwamba mguu mmoja uko Simba, mguu wa pili uko Yanga, wanamchukua muda wote, weshaongea naye. Si taarifa walikuwa wanazitoa nani wao wa Yanga? Hana furaha Simba, na furaha kwao. Ulisikia sisi tunaanza kulaumu nani mtu yeyote mchambuzi wa Yanga? Waache maneno, mpira uchezwe. Waache maneno, mpira uchezwe. Na hii nilijua, na hii nilijua kabla sijaenda mbali, hii nilijua. Wale walikuwa wamezoea kuwa wanadhamini vilabu zaidi ya 8 kwa ajili ya kuzihesabu pointi zao. Sasa hivi hivi vilabu hakuna. Wanaanza kulialia sasa. Kwa sababu walikuwa wamezoea huku kuna 6 zetu, huku kuna 3, kuna 6, kuna ngapi. Sasa hivi hamna kitu cha namna ile ambao kilikuwepo hata kwenye round iliyoisha ya mwaka jana. Sawa. Kwa hiyo sasa wacheze mpira, waache maneno. Na vile vile tusitishane. Kwa nini tunatishana? Kwa nini tunatishana? Wewe unamtishaje mtu anaongelea furaha yake na anauelewa mpira, anaongelea mpira? Nyie mkiongea ya kwenu sahihi, ya hawa sio sahihi. Ndio uonevu unaotaka kuuleta sasa. Waambie wafuatilie vizuri, watafute wachezaji wenye quality ya juu, tukutane kiwanjani. Tuachane hizi longolongo za kukaa tunaongelea sijui nini na nini, tukutane uwanjani.
Kwa maana hiyo unataka kuniambia Simba bado ipo kwenye mbio za ubingwa?
Mbio za ubingwa? Unaweza ukamwondoaje Simba kwenye mbio za ubingwa? Mechi zilizobaki unazoona ni ngapi?
Umepitwa pointi 5.
Pointi 5 sio kitu chochote. Ligi imeisha. Ligi imeisha.
Anataka kuniambia wewe.
Mimi nataka nikuulize ndugu mwandishi, ligi imeisha?
Anataka kuniambia upo kwenye mbio za ubingwa shabiki?
Nataka nikuambie leo hii tuliwahi kuambia kitu kimoja sisi ambao tunafuatilia mipira ya nje. Tuliwaambia hawa Arsenal mnaowaona, Man City alikuwa amepitwa pointi 11. Sasa hivi kambakisha na pointi ngapi? Tena alikuwa amempita pointi 15. Sasa hivi kambakisha na pointi ngapi?
Wanasema hiyo Ulaya hiyo.
Hiyo ni Ulaya. Na sisi tunachukua kopi kutoka kwa wapi? Sisi tunacheza mpira, tunafuatilia mpira kutoka kopi ya nje, sio ya ndani. Ya ndani watafuatilia wa karibu ambao wanafanya ovyo kwenye klabu bingwa au kwenye shirikisho, ambao Simba na Yanga labda tuna nafasi nzuri. Wewe unaniambiaje sisi tunachukua kopi hapa hapa ndio tunajikopi, tunacheza mpira? Tunaangalia nje wanafanyaje ili tufanye vizuri na sisi wachezaji wetu waende nje. Kuna mchezaji ambaye analia huko wa Ulaya, Messi analia kuja kucheza ligi ya Tanzania. Sisi tunamwangalia Ronaldo, tunamwangalia Messi ili wachezaji wetu wawe kama wale. Sasa leo hii ukiniambia kwamba Yanga keshajiaminisha na ubingwa, acha ndoto hizo. Ikitokea imetokea, sawa, siwezi nikalaumu kwa sababu anayo nafasi. Lakini mimi Simba mwenyewe najiona ni bingwa. Yaani msimu huu najiona Simba ni bingwa. Sasa utabishana, subiri ligi ishe ndio tuje tujue mimi ni bingwa au sio bingwa. Siwezi nikampa mtu ubingwa wakati ligi haijaisha na bado mechi kibao zipo. Na bado sijakutana naye tarehe ngapi? Tarehe 3. Wewe unajua tarehe 3 unamfanyaje?
Sijui, niambie wewe.
Ndio utajua hapo hapo sasa. Uje ujue kwamba ubingwa bado, ubingwa ninao mimi. Hivi vitu tusikimbie kimbie. Ni sawa, hana haja kuongea kwamba wanaona kwamba wanaenda kuchukua, lakini hamna. Sasa hivi hamna mpango, ujanja ujanja hamna. Ndio maana nataka nitoe ushauri kwa watu ambao na wanaopenda soka la Tanzania. Hebu tujivunie na vitu vyetu. Tupende vilabu vyetu, tupende hawa wachezaji wetu, na vile vile sisi ni kitu kimoja. Tusilete vitu vya kutengana tengana pasipokuwepo na sababu za msingi. Na vile vile natoa angalizo kwa hawa vijana wa Yanga. Mimi nasema vijana wa Yanga kwa sababu sio viongozi wa Yanga wanaowatuma vijana. Acha kutishana. Waache kuwatishia watu wanaochambua mpira. Waache kuunganisha watu, wamtaje mtu mmoja mmoja. Nitaje mimi kama mimi. Kwamba Muhaya pale ulizingua, sawa. Au nani ulizingua? Sio nasema wote wachambuzi sijui nini na nini, unamtishia nani? We nani? Mimi nataka turudi kwenye reality kwa sababu sisi ni kitu kimoja. Yaani tunapanda gari moja, tunaishi mtaa mmoja, tunalala kwenye nyumba hizo hizo moja, tunaanza kupiga na biti za uchambuzi. Kwa hiyo basi wachambue wao. Ndugu mwandishi, kama unakumbuka Yanga walimuongelea vibaya, wachezaji wengi waliongelea vibaya. Waliongelea vibaya Mpanzu kwamba hajui mpira. Mpanzu kachoka. Mpanzu tunamchukua muda wote.
Walikuwa wameongea na nani? Ulisikia Simba tunanyanyuka? Hapa juzi kati wamemwongea Kibabage. Kibabage kwetu alikuwa anafanya hivi, ana hujuma, ana nini? Sisi alikuwa chezi, kwenu mbona anapambana? Si hawa walikuwa wanaongea? Ulisikia sisi tumenyanyua mdomo kuongea? Sisi tunahitaji mpira uchezwe uwanjani. Tuingie kwa wingi, tuwashangilie wachezaji wetu, tuwape support viongozi wetu. Achana na rongorongo za kila mtu mmoja mmoja kukaa anaongea kisichowezekana. Kila mtu anao uhuru kwenye nchi hii aongee kitu ambacho anaona kiko sahihi. Na vile vile unajua sisi, ngoja niwaambie, kwanza yule Ally Kamwe alikosea sana. Anabidi ajue yeye anatumwa na klabu. Mimi binafsi situmwi na mtu yoyote. Ninachokiongea ni kile ninachokiona. Anabidi anifuate kama mimi, wasipende kuunganisha watu kwa wakati mmoja na waunganisha. Hapana, atakuwa anakosea mashabiki, atakuwa anakosea wachambuzi, atakuwa vile vile anakosea na wenzake ambao wanaongeaga vitu tofauti. Kwa sababu wachambuzi walio upande wetu wa Simba ndio hao wachambuzi wanaopatikana upande wa nini? Upande wa Yanga. Majina ni tofauti na jezi wanazozivaa ni tofauti. Ila leo nataka niwape angalizo. Kuna watu wanavaa jezi zetu za Simba, wanaiongelea vibaya Simba. Sisi wenyewe ndani kwa ndani, sisi tutakuwa nao sahani moja. Sisi tutatafuta, tutaongea nao. Muda huu sio kuchekeana. Tunahitaji furaha isiondolewe na watu wasiojua mpira. Nchi hii sasa hivi watu wanajua mpira. Watoto wadogo wanajua mpira. Wanajua vitu vingine, kujifunzia mpira ukubwani na yenyewe ni tatizo. Lakini watu waliocheza mpira, wakafuatilia mpira, wakaongelea mpira, makosa yao yatakuwa ni ya ubinadamu. Mimi nataka niwaambie hivyo.
Na kwa kumalizia tu, unaiona ligi yetu iko kwenye mikono salama, kwa maana ya kwamba inapiga hatua zaidi mbele.
Ligi yetu ukiongea iko salama. Unajua kwa nini naweza nikakwambia iko salama? Iko salama kwa sababu unaangalia tumetoka nafasi ya ngapi na tuko nafasi ya ngapi. Barani Afrika bado najua ranki bado haijatoka, lakini bado tulikuwa tumeshikilia nafasi ya 5.
Ubaya ni kwamba timu zetu hazijafanya vizuri msimu huu.
Kutofanya vizuri ndio tusubiri linki ambayo itatoka. Lakini naweza nikakwambia tulikuwa watu wa 70 huko 50 na kitu, sasa hivi unasikia tuko nafasi ya 5. Lakini nafasi ya 5 nadhani nani alikuwa anaibeba kuileta nafasi ya 5? Ni huyo huyo mnyama anaokaa na muandama andama. Huyo huyo mnyama ambao anakaa na muandama. Hata ukienda wapi utasikia kwamba tunaijua Simba. Sisi ambao tunasafiri kwenda nje ndio tunajua kwamba wangapi wanaiongelea Simba. Si hapa, kuna wengine wanabaki hapa hapa hawajui kinachoendelea. Lakini sisi ambao tunaujua mpira, tunajua wakiongea wanaongelea nini? Wanaongelea Simba. Simba imefanya vizuri sana, tunabidi tuipe maua yake. Yaani kuanzia viongozi mpaka wachezaji wenyewe na mashabiki, tuwapigie makofi, tuache unafiki. Wale wameingia mara ngapi? Hapa juzi tumevuruga, umeona kuna timu ambayo imesonga. Ni kweli tuko kwenye hali mbaya, wachezaji watu hawajitumi, au quality ilikuwa ni mbovu, au mfumo ulikuwa vizuri. Tukafanya ovyo na wote wakatufuata hivyo hivyo, kwa sababu unajua wanakuambia samaki mmoja akioza wote wanafanyaje? Wanaoza. Tulivyo haribu kidogo na wenyewe wafuata mkumbo na wenyewe tukarudi nao. Kwa hiyo mimi nawashukuruni sana.
Nilikuwa na Muhaya Msomi, amezungumza mengi sana kuhusu masuala ya Simba Sports Club, lakini vile vile ligi yetu kwa ujumla inaendaje, lakini pia amegusia masuala ya wachambuzi kwa wasemaji wa timu kadhaa kusema wachambuzi hivi vile. Amezungumzia pia nini kifanyike. Ulikuwa nami Ismail Mkoma na hii ni Suma Media.